Rafael, nataka uwatumbukize hawa wachezaji kwenye ubao pia kulingana na maelezo yako unayoeleza. Twende kazi alafu tumalize.
Well, nimemsikiliza Jeff, nimemsikiliza Evans.
No.
Wamezungumza kitu kizuri kutokana na sifa ambazo wanazijua. Freddy unaweza ukamtumia as a target man. Anaweza akashuka ukapiga mipira mirefu akahold, akamwekea center back au kiungo wa timu pinzani akamwekea konga, akaweka kwa kiungo wake wakatembea. Lakini hizo sifa hata ukienda championship kuna washambuliaji wanafanya. Nataka niwaambie kitu kimoja. Tofauti ya mchezaji wa timu kubwa na tofauti ya mchezaji wa timu ndogo ni nini? Mtu ataniambia kasi, mtu ataniambia skills. Hata nikienda championship kuna washambuliaji wana kasi, wana skills, lakini hawahitajiki na timu kubwa za ligi kuu. Kwa nini? Sifa kubwa ya mchezaji wa timu kubwa na mchezaji wa timu ndogo ni decision making. Kichwani, maamuzi. Msimu uliopita tunazungumza namba za Chama za assist zimepungua. Fabrice Ngoma inawezekana ule msimu anamaliza akiwa na assist 7, 8 mpaka 10. Kuna muda Fabrice anatuma pass, Freddy anatakiwa awai ile pass, Freddy anasimama anashika kichwa. Hawezi kuwahi zile movement. Kuna muda unategemea Freddy hapa ana finish anatoa pass. Kuna muda unategemea Freddy ana shoot anatoa pass. Decision making ya Freddy kuna namna bado haiendani na kile ambacho Simba wanakihitaji.
Lakini Hans, tunawalinganisha hawa wachezaji katika nyakati tofauti. Kuna wakati ambapo Kagere yupo kina Mugalu, kina Boko, Simba ambayo pia timu ilikuwa iko sawa sawa.
Na nikuongezea hapo hapo kwa mfano, wakati unakumbuka msimu ambao Simba wamekuwa na top scorer namba 1, 2 na 3.
Tunampimaje huyu Freddy?
Nakumbuka.
Msimu huu ulioisha nadhani top scorer mpaka ligi inaisha kwa Simba alikuwa nani?
Saido.
Alikuwa Saido.
Saido.
Ndio, Saido.
Lakini akupishana sana magoli na Baleke ambaye
Yes, alikuwa ameshaondoka pia.
zingatia muda aliondoka na tofauti.
Yeah.
Maana sidhani kama wametofautiana magoli
Saido 11, Baleke 8. Yeah.
8, wametofautiana magoli 3.
Yeah.
Sawa, sasa inakuwaje mpaka timu inatoa top scorers watatu? That means kwanza ilikuwa ina dominate sana mechi, wanatengeneza sana nafasi, manake Kagere alipiga 16, nani Boko alipiga 16, Mugalu akapiga 15, Kagere alipiga sijui 13, 14.
Yeah. 13, Dube 14. Dube aliingia juu ya Kagere.
Nazungumzia watu wa Simba tu. Kulikuwa na 16, 15 na 13.
Wa Simba na 13, yap.
Sawa.
Yap, yap.
Kwa haraka haraka ni magoli zaidi ya 30.
Yeah.
Sawa. This means kwamba walikuwa na dominate mechi haswa, na sababu walikuwa na dominate mechi ni jinsi ambavyo Simba ilikuwa ikiwatumia pia Jose Luis Miquissone pamoja
Yeah. Ndio.
Chama.
na Clatous Chama. Walikuwa na dominate mechi left, right and center.
Yeah.
Sasa do you think kwa mfano kwenye Freddy huyu yule aliyefunga, maana nilikuwa namsikia Hans anasema hata kwenye championship wapo washambuliaji. Mimi sijaona mshambuliaji kwenye championship amefanya movement kama aliyofanya Fred kwenye goli
Yeah.
Ni kwa sababu utazami mechi zote za championship.
la dabi lile. No, it's not about kutazama, lakini washambuliaji wengi wa Kitanzania kama umegundua ni wabovu kwenye ku make runs. Sasa Fred kwenye ile mechi moja tu alitoa pasi alafu aka make run ambazo sasa just imagine kwa kile ulichokiona kwenye ile mechi, kwenye ile scenario, umtoe Fred vile vile awe kwenye scenario ambayo aliyokuwepo mtu kama Mugalu au aliyokuwepo Boko au aliyokuwepo Kagere.
Ndio.
It's obvious atadeliver kwa sababu hiki anachokisema Hans, decision making, kwamba hapa anatakiwa shoot na hapa anatakiwa atoe pasi, part of that is affected kwa jinsi ambavyo Simba walikuwa na msimu mbaya.
Unajua Jeff,
Yani sio down kwake yeye
Na Hans pia Hans
I mean,
mwenyewe.
wakati Freddy anamfunga Yanga, wakati anamtandika pale nani goli pale, ulimsifia pia na kusema ni mmoja wa mastrika wazuri kabisa Freddy.
mimi nilimsifia wapi? Juma nilimsifia wapi? Unajua Juma, mimi mshambuliaji ambaye nilihisi atafanya vizuri Simba ni Jobe kwa aina ya uchezaji wake.
Na. Ya, nakumbuka.
Nadhani Pomkai unakumbuka.
Na Jobe alianza kwa kasi ya hali ya juu kweli kweli.
Amepata matatizo yake ambayo yamemkuta. Mimi siku
Na ndio maana hata Simba kuvunja mkataba na Jobe mambo yalikuwa ni mazito kweli kweli.
ni mazito ya sure.
Jobe alikuwa anaingia huko anatoka huko, kwa sababu Jobe aliamini kwamba bado anayo nafasi Ya kufanya makubwa ndani ya Simba, na namba zake huko alikotoka kwa zinambeba pia.
Ninachojaribu kuzungumza, Fredi ni mzuri kwa level yake.
No.
Simba wanahitaji kizuri zaidi ya Fredi.
Yeah.
Yaani watu wasinielewe vibaya kwamba Fredi ni mbaya, ni mzuri kwa level yake.
Level za kina Fisto Kalala Mayele.
Simba wanahitaji mbwa mwitu. Yaani
Mnyama kweli kweli.
kwangu mimi ukinisimamishia Fredi hapo, ukanisimamishia Makusu Mundele, nitaondoka na Makusu Mundele over Fredi.
Yeah.
Kwa sababu Makusu Mundele, he is a natural finisher.
Makusu wa mwaka gani?
Makusu ambaye yuko fit anafunga magoli 20.
Kwa sababu Makusu aliyekuwa fit wa miaka hiyo,
Kamanda Makusu tulishusha nani Orlando Pirates pale
Mwaka gani?
juzi tu hapa, kufunga goli hata moja.
Amefunga magoli 4. Angalia vizuri takwimu zako.
Ndio.
Okay, magoli 4 yani kwa mtu ambaye alikuwa
Kwenye mechi 7 tu alizocheza.
Yeah.
ametoka kufunga goli 20, magoli 4 sana kutofunga.
No. No.
Na unajua Makusu kama ilivyokuwa kwa Fernando Torres, unajua kuna wachezaji ambao ana skill set moja ambayo anaitegemea, ambayo kuna aina ya injury akipata inaathiri.
Yeah.
Makusu alikuwa ni mshambuliaji mwenye kasi na uwezo wa kufinish. Kasi yake ile baada ya kupata injury haipo tena. Na fani uzuri Makusu ni mtu ambaye hata Simba wamejaribu kumsajili 2 seasons ago, sio hata kipindi hiki. Misimu miwili iliyopita walijaribu kumsajili, lakini ndio hivyo tayari alikuwa ni mtu ambaye tunamzungumzia kama ilivyo kwa Ngoma sasa hivi.
Sawa sawa sawa.
Pomkai, nachojaribu kuzungumza, kwa nini Simba wanahitaji beta zaidi.
Tumalize. Naam.
Msimu ujao wanaingia kushindana na Azamu ambaye ameshusha chuma kutoka Colombia, kwa maana ya Blanco.
Ranko.
Tumeona introduction yake tu pale Zanzibar.
Yeah.
Anaweza kufanya movements, anaweza kafunga magoli.
Yanga wana Baleke na Dube.
Tunazungumza msimu ujao Simba wanashindana na Yanga ambayo tayari ina Jean Baleke, ina Prince Mpumelelo Dube.
Ndio.
Hao wote anytime wanaweza kukuua kwenye boksi. Sasa ukiniambia Fredi ni mtu sahihi wa kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi, nitakataa. Fredi ni mzuri kwa level yake, lakini Simba wanahitaji zaidi ya Fredi kwa sasa. Lazima waingie sokoni, na hii inaonesha kama mwalimu amemkataa Fredi baada ya kumwona kwenye mazoezi.
Naam.
Ukiwauliza mashabiki 10 wa Simba sasa hivi, ukiwasimamisha ukawaambia Fredi akatwe, inawezekana nani watakwambia ndiyo Fredi aondoke. Wawili watakwambia Fredi abaki. I'm sure.
Tupe basi hata strikers wawili watatu ambao ni mbwa mwitu ambao Simba unawaona sasa hivi wanaweza kuwa ni level ya kwenda pale Simba, wakati tunapomuona kama Fredi ni sio zao sahihi.
Unaweza kuwataja kwa wakati mwingine?
Sawa.
Sawa, utawataja kwa wakati mwingine. Tayari hapa msimamizi wa Kibu Denis.